Mamlaka ya Mapato TRA imetangaza makusanyo ya kodi kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2017/2018 ambapo yamefikia shilingi 3.65 trilioni. Makusanyo hayo yameongezeka kwa asilimia 1.2 ukilinganisha na makusanyo ya kipindi hicho kwa mwaka uliopita. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema makusanyo hayo ni hatua nzuri kuelekea lengo la mwaka ambalo ni shilingi 17 trilioni.
Tunatoa taarifa ya makusanyo ya mapato ya kodi ambayo ni ya miezi mitatu ya mwanzo wa mwaka wa fedha mwaka 2017/18 ambayo inajumuisha mwezi wa Julai, Agosti na Septemba. Katika miezi hii mitatu ya mwanzo wa mwaka tumefanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 3.65, na makusanyo haya ni sawa na ukuaji wa asilimia 1.2 ukilinganisha na kipindi cha miezi mitatu ya mwaka jana wa fedha ambayo ilikuwa ni Julai, Agosti, Septemba mwaka 2016.
Aidha, Kayombo amewataka wananchi kutumia na kuziamini takwimu zinazotolewa na mamlaka hiyo, kwani takwimu zote nyingine kuhusiana na mapato ambazo hazijatolewa na TRA sio za kuaminika.
Nitambulike kwamba taasisi pekee inayokusanya mapato ndani ya nchi hii na yenye takwimu sahihi zilizothibitika za uhakika kwa wananchi ni Mamlaka ya Mapato Tanzania, na anayetoa takwimu zake awathibitishieni ye kazipata wapi. Hilo ndio neno tu nataka niwafahamishe wananchi na mwafahamishe wananchi na Watanzania kwa ujumla.